Waheshimiwa waandishi wa habari, nashukuru kwanza kwa kufika kwenu. Kipekee niseme tu nimefarijika kwa sababu ya namna mlivyonipigia simu kwa muda mrefu. Toka juzi ndugu yangu Kamanga umenitafuta nikiwa shambani, na mimi hatimaye nikasema leo tutaonana. Kwa hiyo kwa ujumla niwashukuru kwa kufika kwenu. Mimi naitwa Joseph Mwasote alimaarufu China wa China, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa inayounda mikoa mitano: Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Mkoa wa Mbeya una majimbo 7: Mbeya mjini, Mbeya vijijini, Chunya, Busokelo, Kyela, Rungwe na Mbeya vijijini na Mbarali. Kwa hiyo mimi nimechaguliwa na wajumbe kutoka majimbo hayo 7 ya Mbeya kama mwenyekiti wa mkoa, lakini pia nimechaguliwa na majimbo 31 yanayounda kanda ya Nyasa. Kwa ndugu zangu, karibuni ofisini sana. Mnaongea na mwenyekiti wa chama cha Chadema mkoa wa Mbeya, na leo nikaona ni vizuri ni waalike tu nizungumze kwa kifupi sana. Kama mwenyekiti wa mkoa nilipata mshtuko sana juzi. Baadhi ya waandishi habari mlinipigia simu, ilikuwa tarehe 29 jioni, natoka shambani, naambiwa mwenyekiti, unasemaje kuhusu kuvuliwa wanachama? Nikasema sijui lolote. Kapigiwa na waandishi wa Big Star, nikawaambia sijui chochote. Kiukweli siku ile sikulala kwa sababu zilipigwa simu na mimi niliamua niwashe simu mpaka asubuhi. Zilipigwa simu mida ya saa 8 ndio nilipata usingizi, watu wakitaka kujua nini kimetokea. Sasa kama kiongozi nikasema pana, ili tukio toka najiunga na chama hiki, sijawahi sikia kwamba mamlaka ya chini au kata ikamuondoa kiongozi wa wilaya. Ndio nikawa nimesikia kwa mara ya kwanza. Sasa wengi walichukulia hili jambo kama ni jambo jepesi sana, lakini kama kiongozi ambao umeisimamia taasisi ya watu wenye matarajio ya watu waliokufa, watu walioumia, wamewekeza kwa muda mrefu, lazima utafakari kwanza. Kwa hiyo nimeona kwa sababu ya simu ni nyingi, nikaona ni vizuri niongee leo kwa kifupi kwamba tarehe 5 nitakuwa na kikao cha ndani ili kuweza kupitia haya ambayo wenzetu wameyazungumza kwenye vyombo vya habari, lakini pia tukawa nimeomba hicho kikao muhtasari yake kwa kupitia kaimu katibu wangu. Nimeambiwa leo kama vimetumwa kwa njia ya WhatsApp, lakini wametuma pia barua. Lakini nataka nitoe taharuki kwamba mimi mpaka hapa naongea leo tarehe 31 sina barua yoyote inayonijulisha kuhusiana na kuondolewa mimi Joseph Mwasote. Sina barua yoyote. Lakini pamoja na hivyo sikuwa na barua yoyote ya kujulishwa makosa yangu kupitia hao watu waliokaa kwenye kikao hicho. Kiwe kikao cha kilabuni, kilikuwa ofisini, lakini kilikuwa ni kikao. Na kwa kuwa walinitaja siwezi kukipuuza, ningekipokea. Lakini nina nakala ya barua ambayo aliandikiwa katibu wa kanda, lakini naeleza Inamweleza katibu mkuu. Ndani kwenye maudhui yenyewe inaelezea kwa katibu mkuu. Hiyo nakala nimeiona kwenye mtandao, barua yangu sijapata. Sasa moja ya kitu ambacho jana nimeamua kuondoka haraka sana ni baada ya simu nyingi na kuambiwa Mbeya vijijini wanakwenda kufunga ofisi. Nimeondoka Tunduma saa 2, nimepita hapo mida ya saa 4 saa 5 hivi. Ninapokuja ofisini hapa nikapigiwa simu na polisi nikihitajika kwamba niende kituoni, kuna message zinazunguka za kuhamasisha watu waandamane. Nikampigia RCO, nikamueleza hiyo situation ilivyo. Nadhani akampigia yule bwana kwamba hilo jambo ni la ndani ya ofisi, naomba waachie. Kwa hiyo na mimi nikataka sasa nisikie kwa wanachama ambao wako kule. Kwa hiyo waandishi wa habari, nikataka niwaeleze tu kwamba leo nilikuja kutaka kutoa miongozo kidogo, hasa kwa viongozi wangu wa ngazi mbalimbali kwenye kata ambao walikuwa wamezamiria kwenda pale ofisini, wengine wakituambia kama na wewe umevuliwa na sisi tunafanya maazimio ya kuwavua viongozi wa wilaya. Kwa nikamwambia mkifanya hivyo mtakuwa mnaihaini mnaniwahaini ndani ya chama, mnafanya ni mapinduzi. Katiba hii iko na miongozo yake na hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo rai yangu waandishi wa habari, naomba nizungumze hili jambo kwa viongozi wangu wa chama taifa, viongozi wangu wa kanda, viongozi wangu wa mkoa pamoja na jimbo, maeneo yote ya kanda yetu. Huu mchezo unaweza ukachukulia ni mchezo mdogo sana, lakini sio mchezo mdogo. Na kama kuna kiongozi yoyote anasherekea jambo hili, atakuwa na matatizo kwenye akili. Hii kitu inaitwa mgogoro. Watu wanasingizia kwenye mgogoro. Nilipokuwa naangalia ile clip waliokuwa wanazungumza, watu waliokuwa wanazungumza ni viongozi wazoefu kabisa wa Kongo kwenye chama hiki, na wengine wanajiita wasomi kabisa. Haiwezekani mtu anayejua katiba akasema ana uwezo wa kumvua kiongozi wa juu. Yaani mimi leo niite hapa kikao cha baraza la uongozi la mkoa, alafu tukaidhinisha kumuondoa mwenyekiti wa kanda kwa sababu hatujui alisajilia wapi, kwamba mkoa wa Mbeya asije au anaenda mikoa mingine kwa sababu hatuna uhalali, tumemvua uongozi wa kanda Mbeya. Ukilichukulia kiurahisi unaweza kusema jambo dogo, lakini kesho utasikia hawa waliovua mwingine kwenye kata naye anasema tunamvua Mwasenga, tunamvua katibu wa wilaya. Ni taharuki mbaya sana kwenye chama. Kwa hiyo waandishi wa habari, nitaka niseme tu kwamba hili jambo sio dogo kihivyo, kwa maana ya taasisi ya watu ambayo imejengwa kwa gharama kwa muda mrefu. Ni jambo kubwa sana na ni jambo baya sana. Na wao ukiwasikiliza wanasema kabisa hata kama tunakosea, yani wanafanya wanajua, ila wanatengeneza taharuki kuumiza wanachama kule na watu wengine wakate tamaa. Ni jambo baya sana. Lakini niseme nimekuja hapa kama kiongozi kuomba msamaha, kuwaombea msamaha wao kwa hiki walichokifanya. Ninaamini kabisa kwamba mimi hakuna mahala ambapo nimeguswa kwa mujibu wa katiba kwenye yale maamuzi yao. Naweza kusema ni utovu wa nidhamu tu. Katiba yetu imeeleza sana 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 sana, sio kanuni, katiba yenyewe inasema mamlaka ya nidhamu kwa kiongozi aliyechaguliwa na mkutano mkuu. Mimi kwenye mkoa na vyombo viwili. Kuna chombo cha kwanza kinaitwa Baraza la Uongozi la Mkoa ambalo ndio mimi mwenyekiti wake, lakini pia kuna kikao cha baraza la mashauriano ambalo mimi ndio mwenyekiti wake.
Na kazi yake, baraza la mashauriano linalounda mkoa huu linachagua mwenyekiti huyu mmoja na kuteua, kupendekeza jina la katibu. Mimi nimechaguliwa na baraza la uongozi la mkoa. Lakini katiba hii ilitengenezwa ili kulinda kishakuwa mwanachama na kiongozi wa chama. Kiongozi wa chama unapotaka kuchukua hatua tofauti na mwanachama, imesema mamlaka ya nidhamu kwa kiongozi aliyechaguliwa na mkutano mkuu, mamlaka yake ya nidhamu itakuwa kama ifuatavyo. Kiongozi wa ngazi ya msingi, mamlaka yake ya nidhamu itakuwa ni kamati tendaji ya tawi. Ngazi ya msingi ni kitongoji, tawi ni kijiji. Kwa hiyo mamlaka ya nidhamu ya kitongoji, kama kuna jambo lolote kwa mwanachama anataka lalamikie, anapeleka. Kama kwenye tawi kuna shida, anapeleka kwenye kijiji ambao ndio tunaita tawi, kwa viongozi wale. Wale ndio watapokea na kuwaita wale ili waweze kuchukua hatua. Lakini kiongozi wa ngazi ya tawi, mamlaka yake ya nidhamu itakuwa ni kamati tendaji ya kata, inaitwa ward. Kwamba kwenye tawi kama kuna jambo lolote limefanyika, kama hivyo alivyosema mimi nimefanya kosa kule na nini, walikuwa sahihi kama wangekaa wakapendekeza kile nilichofanya, wakaja kwenye mamlaka yangu ya mkoa, mimi ndakuja sasa. Lakini mamlaka kiongozi ngazi ya tawi, mamlaka yake ya nidhamu ni kamati tendaji ya kata. Kiongozi wa ngazi ya kata, mamlaka yake ya nidhamu itakuwa ni kamati tendaji ya jimbo, sio kwa wilaya. Tunasema kuna majimbo, kuna wilaya. Kwa hiyo kata mamlaka yake ya nidhamu ni wilaya. Kwa wilaya inatakiwa ichukue hatua ya nidhamu kwa kata. Kwa hiyo hii level ya Mwasenga na mwenyekiti wa wilaya na ile kamati yao wanapaswa kufanya maamuzi ya kuchukua hatua ya nidhamu kwenye ngazi ya kata. Lakini kwa maana ya kiongozi ngazi ya jimbo wilaya, mamlaka yake ya nidhamu itakuwa ni baraza la uongozi la mkoa. Baraza la uongozi la mkoa ndio hilo nakutana nalo tarehe 5, ambalo tumekubaliana tujadili hiki kilichotokea na mambo mengine. Mamlaka ya nidhamu ya wilaya ni mkoa, na mkoa ni baraza la uongozi. Sasa mimi ndio mamlaka yake ya nidhamu. Ya leo mkuu wa wilaya anamfukuza mkuu wa mkoa. Hizi sheria huwa mara nyingi haziko, yani katiba zetu haziendi, sheria zake haziendi nje na sheria katiba ya nchi. Yaani zinaendana kwa sababu huwezi kuwa na katiba ambayo inakwenda na kiuka utaratibu uliopo. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba nimewasikiliza na watu wamepata taharuki sana juu ya hilo. Kwa hiyo mambo mengine nitazungumza sana tukishapitia barua zao na miutasari yao, kwa sababu muhtasari wa kikao chao utatueleza ajenda yao ilikuwa nini, na kama ilikuwepo ajenda yao kujadili mambo ya viongozi wa mkoa, kiongozi wa mkoa na kanda, sijajua, kwa sababu barua yao watu kiisoma, kuna mahala wamesema mwenyekiti wa mkoa, kuna mahala wamenishtaki kama makamu mwenyekiti. Sasa ukisema makamu mwenyekiti, tafsiri yako huwezi kupeleka kanda, maana mimi ni makamu mwenyekiti, kanda ni kama tendaji ya kanda, mimi ni mjumbe na ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili. Kwa maana yake natakiwa upeleke taifa. Sasa hii barua yao walioandika hapa nimeiona. Hii nakala hii sio barua yangu, nakala yao nimeiona, imeandikwa Halmashauri ya Wilaya Mbeya, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Jimbo la Mbeya Vijijini. Wameweka hapo katibu wa kanda, imeenda kwa katibu wa kanda, sio kwangu. Ameandikiwa katibu wa kanda. Lakini imesema ndugu Joseph Mwasote, mwenyekiti wa mkoa, kufanya vikao na mikutano katika jimbo la Mbeya Vijijini. Hiyo ndio tuhuma iliyomo humu, ukiacha vile ambavyo wamezungumza mle ndani. Lakini hapa chini nasema kikao kimeidhinisha ndugu Joseph Mwasote hatakiwi kufanya kikao mkutano wowote ndani ya jimbo, kwani ujio wake ni tatizo kubwa ambalo wamesema hapo. Lakini mwisho wamesema wajumbe wamemuondolea wanachama wake ndani ya jimbo kutokana na migogoro anayosababisha. Hawajasema kifungu walichoniondolea. Sasa mwisho waliongea kwenye nani yao, Mimi natembea na kadi zangu zote. Mimi nimejiunga na chama hiki 2006. Hii ndio kadi yangu ya kwanza hii. Na nimegombea jimbo la Mbeya vijijini nikitumia kadi hii. Na kadi hii ukisoma imesema jina langu hapa Mwasote, sanduku la posta ni la shule yangu ya Imezu hapo Inyala, kijiji cha Inyala, kata ya Inyala. Tawi langu wanasema hawalijui tawi langu. Mimi natoka, tawi langu linaitwa kitongoji cha Isanga, ambayo ndio mtaa nani tunaita tawi kwa kule, lakini kitongoji. Kwa hiyo Isanga ndio tawi langu. Na kama Isanga wamekaa wakajadili kunivua wanachama, kwa sababu kamati kuu ina uwezo wa kunivua mimi wanachama kwa dharura kutokana na namna ambavyo jambo lilivyo. Hata wao wangekuwa wamefuata utaratibu, wangenitumia hata message ya kuniita kwa njia ya mtandao, ningekataa kwenda. Aidha kutokana na uhatari wanaoona nilionao, wangeamua kufanya maamuzi yao.